Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kumekuwa na majadiliano mazuri na yenye tija kati ya Urusi na Marekani kuhusu vita nchini Ukraine. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump amesema amemwomba Rais wa Urusi Vladimir Putin kuonea huruma maisha ya watu na kuongeza kwamba iwapo vita vitaendelea vitasababisha mauaji ya kutisha kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia. Hata hivyo, Rais Putin alikuwa na haya kusema kuhusu mpango wa kusitisha mapigano wa siku 30.
Согласны с предложениями
Tunakubaliana na mapendekezo ya kusitisha uhasama, lakini tunaendelea kusema usitishaji huu unapaswa kuwa wa muda mrefu na ambao utaondoa sababu za awali za mgogoro huu.
долгосрочному миру.
Rais wa Marekani Donald Trump ameunga mkono majibu ya Putin, lakini ametaja kama matamshi ambayo hayajakamilika.
Maelezo mengi ya makubaliano ya mwisho yamejadiliwa. Sasa tutaona ikiwa Urusi inakubaliana nayo au la, na iwapo hawatakubaliana nayo itakuwa hali ya kukatisha tamaa sana kwa ulimwengu mzima.
Kwa upande wake, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea majibu ya Putin kama ya kupotosha.
Що зараз ми всі почули,
Sasa sote tumesikia maneno ya Urusi kutoka kwa Putin ambayo tuliyatarajia, yenye ushawishi mbaya kujibu wazo la kusitisha mapigano. Naona anajiandaa kukataa ombi kwa sasa. Bila shaka Putin anaogopa kusema hili moja kwa moja kwa Rais Trump kwamba anataka kuendeleza vita hivi. Anataka kuwaua wananchi wote wa Ukraine.
хоче вбивати українців.
Urusi imechukua takriban asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine tangu vita hivyo kuanza. Victor Kenani anawasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Jonathan Bell ambaye yuko mashariki mwa Ukraine, ambapo amekuwa akizungumza na vikosi vya Ukraine kuhusu matarajio ya kusitisha mapigano. Tukutahadharishe tu kwamba ripoti yake ina picha za kusikitisha.
Kunaweza kuwa na mazungumzo ya kusitisha mapigano, lakini hapa mashariki mwa Ukraine hali ni tofauti. Bado ni wimbi baada ya wimbi la wanajeshi waliojeruhiwa. Hawa wenye majeraha madogo wanasafirishwa kwa basi hadi hospitalini, wachache kwa wakati mmoja.
It's just multiple.
Ni vipande vya marisau ya makombora katika maeneo tofauti ya mwili.
Wengi wao walikuwa wakitetea eneo moja tu, jiji lililozingirwa la Pokrovsk. Majeraha haya ni uwakilishi wa majeraha makubwa zaidi, na wachache hawaamini hivi karibuni kutakuwa na utulivu katika mapigano.
Так, як вони зараз роблять.
Wanavamia tulikokaribia kila siku. Nina mashaka kama kutakuwa na suluhu.
У мене багато друзів.
Tayari nimepoteza marafiki zangu wengi. Ningependa kuamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini hauwezi kamwe kuiamini Urusi. Ikiwa unajua historia yako, hiyo ni wazi.
Wakati mwingine wanapaswa kufanya uokoaji huu mara kadhaa kwa siku. Sofia mwenye umri wa miaka 22 ni daktari. Anajiandaa kwa zoezi la uokoaji mwingine unaofuata na haamini kuwa Rais Putin ataacha uvamizi.
I mean, if they wanted peace, they would have.
Kama wangetaka amani, wangesimamisha vita hivi. Mtu hawezi kubadilika mara moja, aseme, oh, nataka amani sasa. Niamkapo nataka amani. Mimi ni mtu wa amani leo. Haibadiliki hivyo.
Bado hakuna ishara kwamba mabomu na risasi zitakoma, na bila mafanikio ya kidiplomasia, Ukraine iko tayari kuendelea na mapigano. Katika mapumziko mafupi kutoka kwenye uwanja wa vita, wanajeshi hao wanaendelea na mafunzo.
While there's talk of peace,
Japo kuna mazungumzo ya amani, wanajeshi hao wa Ukraine bado wanajiandaa kwa vita. Baada ya siku chache baada ya mafunzo haya, watakuwa katika mstari wa mbele, na hapa kuna shaka kubwa kwamba mapigano yataisha. Tumaini moja kwa Ukraine ni kwamba Marekani itaunga mkono. Wanajeshi hawa wanahitaji msaada huo ili kuendelea kuwa na magari yao ya kivita kutoka Marekani. Usitishaji wa vita unaungwa mkono na Rais Trump, wakati Rais Putin bado ana maswali.
do you trust Putin?
Je, unamwamini Rais Putin? Ivan anasema hapana kamwe. Je, unamwamini Rais Trump? Siku za hivi karibuni anasema ana mashaka yake. Imani ya usitishaji mapigano ni ya kiwango cha chini, lakini uongo wa Rais Putin juu ya juhudi za kumaliza vita unaweza kuimarisha zaidi msaada kwa Ukraine.